Msanii Rutifia Abubakari maarufu kama AMBER RUTTY na mpenzi wake Saidi Bakari pamoja na mtuhumiwa mwenzao James Charles maarufu kama James Delicious wamehukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kulipa faini ya shilingi milioni 11 ama kutumikia kifungo cha miaka 5 jela baada ya kupatikana na hatia katika makosa matatu likiwemo kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hukumu hiyo inakuja baada ya kufikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Novemba 2 mwaka 2018. Hata hivyo, watuhumiwa wameshindwa kulipa faini hiyo kwa leo, hivyo wamepelekwa gerezani. Kwa upande wa utetezi umedai kwamba watakata rufaa kupinga hukumu hiyo. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya baada ya mahakama hiyo kujiridhisha pasipo kuacha ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka. Hivyo kwa mazingira mliyoyasema na lengo la adhabu ni kujirudi, mshtakiwa wa kwanza utalipa milioni 3 ama jela miaka 5. Mshtakiwa wa pili utalipa milioni 3 ama jela miaka 5 na mshtakiwa wa tatu faini milioni 5 ama jela miaka 5. Adhabu zitaenda sambamba, amesema hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya. Awali kabla ya adhabu hiyo, wakili wa serikali Faraja Nguka aliieleza mahakama kwamba hakuna rekodi za makosa ya nyuma. Pia kutokana na makosa waliotiwa nayo hatiani ni makosa ambayo yamezuiliwa hata na vitabu vitukufu na yakiwa na madhara makubwa kwa jamii na hayana tiba. Tunaomba iwape adhabu stahiki ili iwe fundisho. Katika utetezi wao, AMBER RUTTY alisema kwamba naiomba mahakama inipunguzie adhabu, nina watoto wananitegemea, mmoja ana matatizo ya pumu, pia nina wazazi wangu wananitegemea, pia nina maradhi ya TB yananisumbua. Naye mshtakiwa Saidi Bakari alieleza kuwa naiomba mahakama isinipe adhabu kali, mimi ni mtoto mkubwa ninayetegemewa kwenye familia ya watoto watatu. Mama yangu amezeeka na ninasumbuliwa na TB, natumia vidonge. Mahakama inionee huruma. Mshtakiwa James Delicious kupitia kwa wakili wake alisema, naomba mahakama itoe adhabu ndogo kwa sababu haijawahi kunitia hatiani wala sina rekodi ya makosa ya jinai. Pia alionyesha ushirikiano tangu shauri lilipofunguliwa mahakamani. Pia ni mtu aliyeonyesha utii na wito uliotolewa na RC aliutii na kufika polisi. Mshtakiwa ni kijana mwenye umri mdogo, familia yake inamtegemea, pia ana mzazi mmoja. Katika hukumu hiyo, hakimu Isaya amesema upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi 10 huku upande wa utetezi wakijitetea washtakiwa wenyewe. Amesema katika hukumu hiyo hoja kuu zilikuwa 7, ikiwemo kama mshtakiwa AMBER RUTTY ndiye aliyeonekana katika video ya ngono ama la. Pia mshtakiwa huyo ameingiliwa kinyume na maumbile ama la. Pia kama mshtakiwa Saidi alimuingilia kinyume AMBER RUTTY. Hakimu Isaya amesema kuwa baadhi ya hoja hazikuwa na shaka, ikiwemo inayomuhusu mshtakiwa AMBER RUTTY ambaye alipelekwa hospitali ya taifa Muhimbili na kufanyiwa vipimo. Katika kesi hiyo, kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile lilikuwa linamkabili AMBER RUTTY, ambapo inadaiwa amelitenda kati ama baada ya Oktoba 25 mwaka 2018, ambapo alimruhusu Saidi Bakari kumuingilia kinyume na maumbile, kosa ambalo amelikana. Pia kosa lingine la kufanya mapenzi kinyume na maumbile linamkabili mshtakiwa wa pili Saidi Bakari, ambapo anadaiwa kati ama baada ya Oktoba 25 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam alifanya mapenzi na AMBER RUTTY kinyume na maumbile, ambapo alisema si kweli. Kosa la tatu la kuchapisha video ama picha za ngono ambapo linamkabili James Charles maarufu kama James Delicious akidaiwa kati ya Oktoba 25 mwaka 2018 alisambaza video za ngono kupitia magrupu ya WhatsApp. Taarifa hii imeandaliwa na Salim Abdurrahmani na msomaji wako ni mimi Isri Mohammed.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, Mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.